Ukiona umeota ndoto na ukaona upo mahali ambapo ulishaondoka muda mrefu,
Ndio.
lazima ujue hiyo sehemu ambayo umeona upo, kuna namna ya kiroho uliingia kimwili na kiroho, ila ulivotoka ulitoka kimwili, kiroho kutoka.
Okay. Naomba naamini kuna mtu mmoja anatuelewa.
Sijui kuna mtu mmoja ananielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Ngoja niirudie.
Hebu tunaomba uturudie hapo ili tukuelewe vizuri mwalimu.
Biblia inasema kuna nyumba za miungu.
Ndio. Nyumba za miungu.
Za miungu. Maana yake hizi nyumba sio za Mungu wa mbinguni, zinamilikiwa na miungu ambayo ni roho.
Miungu ambayo ni roho.
Na hizo roho ni roho za shetani.
Sawa.
Sasa ukiingia kwenye hizo nyumba lazima ujue umeingia kimwili na kiroho.
Okay. Ndio, ndio. Tunakuelewa.
Unapokuja kutoka unatoka kimwili, afu kiroho unabaki.
Aha. Kwa hiyo kwa mwalimu ulivyoanza kwa kutufundisha kwamba popote tunapokuwa tunakuwa katika ulimwengu mbili.
Ndio.
Kwa hiyo pale unakuwa ni kama umeingia kwenye nyumba alafu umetoka, kumbe bado umebaki.
Kiroho umebaki.
Kiroho umebaki.
Hujatoka. Sijui umenielewa.
Nimekuelewa. Hapo tunakuelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Okay. Kwa nini umebaki?
Na hapo ndo penye hekima.
Kwa nini umebaki?
Kwa nini nikabaki?
Manake hujabaki wewe, umebakishwa.
Nimebakishwa.
Kwa sababu uliingia kwenye nyumba ya miungu.
Nyumba ya miungu.
Biblia inasema hivi, shetani kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu.
Ndio. Na kuharibu.
Kwa hiyo wewe utakapoingia pale, kwa nini unabaki? Kuna kitu chako kinabaki.
Kuna kitu changu kinabaki.
Ndio maana